Salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsan ma kanu ya'malun. Aya hiyo ni kauli ya Allah nambari 97 kwenye sura ya 16 inaitwa Suratun Nahli. Mola wetu anasema, man amila salihan, mtu yoyote atakayefanya linalosilihi. Tuliambiwa hapa sisi salihan, kufanya linalosilihi. Au hamkuwepo darasa ile? Alikuja hapa al-alama mwenye baba akatuambia kuna kutenda jema na kuna kutenda linalosilihi. Linalosilihi manake linafaa. Kuna wakati lile jambo jema huwa halifai. Usifikiri jambo jema linafaa muda wote. Kuna wakati jambo jema linakuwa halitakiwi, halifai. Naendelea ndugu Waislamu? Sawa. Kusoma Qur'an al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kusoma Qur'ani ni jambo jema baya? Kadiri ya mnavyojua, kusoma Qur'ani ni ubaya ni wema? Alhamdulillah, ni wema mkubwa. Lakini unaonaje ukiingia pale Temeke hospitali karibu na wagonjwa wa presha walikolazwa, ukaanza kisomo chako Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye wodi ya wagonjwa wa presha, inatakiwa Qur'ani yako hapa kweli? Kwa sababu Qur'ani ni jambo jema, lakini sio hapa. Ni jema mno, lakini hapa sio penyewe, au sio? Mkeo kuongea na wewe, mkeo akakaa anazungumza na wewe vizuri, ni wema ni uovu? Kuongea na mke wako ni ubaya? Lakini unaonaje basi mke wako mpenzi akikuamsha saa 8 usiku, mume wangu amka, umechoka na mastress ya mchana, hali yako ngumu kwa kuchoka, amka mume wangu. Mama kuna nini? Amka bana, amka. Huyu mwanamke ana nini huyu? Bana, kama kuna mazungumzo unayahitaji subiri alfajiri niamshe. Amka. Nimeongea, tumeelewana, naongea na watu wazima hapa, sio? Mume wangu amka. Basi unajizoazoa, unainuka. Anakwambia jifute macho, nataka uwe hadhir, nataka usingizi uondoe kidogo. 8:30 usiku, mafuta macho hapa, unajitahidi, sasa mke wangu ana jambo huyo. Kisha unakaa kitako, umekusha draw attention, sasa unamsikiliza. Au mume wangu kule nacheza vikoba kule, mchezo wetu wa vikoba kesho ndio maneno haya saa 8 usiku humtii kibao. Kwa sababu mkeo kuongea na wewe ni wema, lakini staili ya maneno muda huu ndio wema kweli? Huyo anaweza akatiwa vibao na pengine anastahiki kwa sababu kauingiza wema mahali sio pake, au sio? Huyu ni imamu wetu sisi, huyu anatusimamia sisi ibada zetu, na yeye Mwenyezi Mungu asimamie mambo yake kama anavyotuhudumia sisi, na Allah naye pia amhudumie yeye. Ramadhani nyote mnaijua, na inshallah Mungu atufikishe Ramadhani. Anatuswalisha magharibi hapa Ramadhani. Akishatoa salamu kwenye swala ya magharibi, kisha ananyanyuka, salamu alaikum warahmatullah, ndugu Waislamu, na kuhusieni nyie na mie tumcheni Mungu. Unajua wakati wa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, anaanza hayo, atabaki mtu msikitini, nyote mtamkimbia, na ana haki ya kukimbiwa kwa sababu anachofanya ni wema, lakini huu wema hapa haufai. Wema unaofaa hapa ni kukimbilia tambi. Ya wema wa muda huu ni kwenda kula mshikaki pamoja na yogati, ndio wema wa hapa. Sasa magharibi unatupa maneno ya Nabii Nuhu. Nabiullahi Nuhu, imamu, utakimbiwa, na mimi nataka wakukimbie ukifanya hivyo, kwa sababu wema huu hausilihi.